NAFSI MPYA, nafsi mpya, oh. Nafsi mpya, nafsi mpya, oh, ona. Inahangaika, inahangaika, nafsi inahangaika, inahangaika, oh, nafsi inahangaika, inahangaika, nafsi mpya, ah, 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 ah. Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani.
Mjomba, mbona nahisi kama nimepotea? Itakuwa nipo sahihi kweli kwenye hii njia?
Hapana, bado hujapotea. Nyoosha na njia hiyo hiyo mpaka unafika nyumbani.
Basi sawa.
Mchana watu, usiku sio watu, binadamu wabaya, nasema wabaya, wanakuchukia bila sababu.
Mjomba, mimi nilifanikiwa kufika mjini. Lakini huwezi amini, hadi leo ninavyoongea na wewe Bianca bado sijaonana naye. Mjomba, si unajua mji mkubwa sana huu. Ila cha kusikitisha tu nimegundua kwamba Gift amefariki.
Unaonekana wewe sio mtu mwema.
Mapenzi ni ya wawili, watatu shetani. Mimi nawe tuko kamili, asijua ni nani. Nakupa kila unachotaka.
Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, kwani huyu nani? Amekufa na mwili uko ndani, anaonekana nje, nauliza huyo nani? Dunia.
Vipi wewe Bigi? Poa, sikia. Na maongezi na wewe.
Karibu mjomba.
Asante.
Mjomba, nataka nikuachie hii mara yangu. Kuna watu nawapeleka Kigoma, nikirudi ndo tutapanga kila kitu.
Sawa, haina shida, mimi nimekuelewa.
Katika watu ambao nilikuwa nawaheshimu katika maisha yangu, katika watu ambao nilikuwa na appreciate, ni wewe ni mmoja wapo. Yaani sikutarajia kabisa kwamba utakuja kunifanya kitu kama hichi hapo. Wewe Big Blaza. Wewe kunipiga mimi kweli wewe? Au kukuchukua kwa mitaani kuleta nyumbani hapa mimi nimefanya makosa kukusaidia wewe? Nimefanya makosa na kuuliza. Eh? Wewe, mbona unakuwa na roho ya kinyama? Wewe Big Blaza ni muuaji kabisa yani. Yaani ukustahili kabisa kunifanya vitu kama hivi. Eh? Yaani unanipiga mimi tena na mgogo. Afadhali ningekuwa kipande cha kigogo, ni mgogo mkubwa. Yaani ulikuwa na nia kuniua kabisa yani. Oa, sikia Big Blaza, hapa imefikia mwisho unapokuambia, nimekuvumilia nimeshindwa. Alafu mwenyewe nalomba vile vile unavyoniona katika maisha yangu. Nalomba kwa kidole cha tatu. Yaani hapa mtaani kote hakuna mtu ambaye nilikuwa nakubali kama wewe. Yaani mpaka nimekuchukua mtaani, nimekuleta hapa magetoni kwangu unaishi, kila kitu cha kwangu unakitumia, alafu bado aisee unachukua maamuzi ya kunipiga mimi, unanipiga mwili wangu unaupiga. Oa, sikia, mimi naonekana sina namba au kwa mimi 99 midato unapokuambia. Oa, unanicholesha kinoma, chukua kitu ambacho kila cha kwako uondoke.
Kwenye safari yako kuna watu nataka nikuongezee walinzi wakuongoze kwenye safari yako, na Nimekuja nao wapo humu kwenye begi.
Hapana, maanake nikirudi huko nitarudi na watu wengine.
Una uhakika utafika salama safari yako?
Ndio.
Basi sawa, maana kuna walinzi nipo nao, wangekuongoza ingekuwa vizuri zaidi.
Haya.
Mchana watu, usiku sio watu, binadamu wabaya.
Sawa ndugu zangu, nimekuelewa. Lakini kumbuka tu kwenye maisha yangu mimi huwa sipendi unyonge. Mtu yeyote ambaye kaniletea unyonge, mimi sipendi kuonyesha unyonge.
Wewe nenda bwana. Wewe mtu gani ufadhiliki wewe? Oa, mimi sio mnyonge ninavyokuambia. Mimi 99 midatu kiongeza moja na kwa nimepagawa. Sasa ili baki theusi tu ongeze hiyo moja.
Samaila, nimekaa nimefikiria kwa makini, nimeona bora nisiondoke kwenye safari yangu. Nimeona ni bora nibaki nimtafute ndugu yangu,
Hilo ni wazo zuri, ndio maana mimi mwanzo nilikwambia usiondoke. Lengo langu ni kumtafuta dada yako,
na isitoshe tangu nifike katika huu mji kuna watu wengi sana wananiita jina la dada yangu, na sio kuniita jina la dada yangu tu, watu wengine wananikimbia, wakiniona tu wananikimbia.
lakini una uhakika dada yako yupo katika mji huu?
Ndiyo, kwa sababu kabla ya mauti kunikuta nilikuja kwa ajili ya kumfuata yeye. Vipi, una tatizo gani?
Subiri.
Basi sawa, mimi natembea.
Sawa, nenda. Sasa hilo begi langu unaondoka nalo wapi?
Kumbuka libegi ile sio lako. Acha niende nalo mimi zamu yangu.
Oa, Big Blaza. Big Blaza. Hasa unaenda wapi Big Blaza?
Kwani wewe unifukuza pale kwako ulitaka mimi niende wapi?
Kichwa changu ilienda lesi tu. Mimi sikuwa na nia mbaya kusema mimi nikufukuze Big Blaza. Mbona unashindwa kunielewa lakini eh? Sasa huko unaikana unaona kujua unakoenda huko.
Nisikilize nikwambie. Unajua mimi ni mwanaume. Alafu mimi sipendi kudhalilika, si unajua? Mimi naamini kabisa ninapoenda mimi nitapajua tu. Haijalishi kwamba napajua au sipajua, mimi najua nitapajua tu. Kwa sababu nilivyotoka mkoani ninavyofika hapa, mimi sijajua kwamba nafikia kwa nani. Sio, umenielewa? Kwa hiyo sasa uwaga mimi na misimamo yangu mwenyewe kama mwanaume.
Samaila, vipi? Mbona hapa?
Mama, usiongee chochote kile, bado sijamaliza kazi yangu.
Mwanangu?
Mama, usiongee chochote kile, Twende nyumbani.
Oh, Samaila, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, wewe wewe, mdogo wa mwili, mdogo wa umbo, ila mkubwa wa mambo.
Sawa, sikia Big Brother, nikwambie kitu. Unaona mimi nisingekuwa na roho ya kiniga mimi, nisingekuwa na roho ya kiume. Wewe ule mgogo ulivyonipiga nao mpaka ukanitengua kiuno. Wewe mpaka dakika mimi nisingekufuata hapo kusema tuingize tu mtaani. Ila mimi na appreciate ile swala, mimi nimeliflash ile. Ndio maana nimekufuata Big Brother, turudi mtaani, au masuala mengine sisi tutamaliza tu. Nielewe basi.
Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo.
Huu mwili wa Mundu na uhitaji niletee nyumbani sasa hivi.
Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo, mamo. Mamo, mamo.
Mama, kuanzia sasa utaishi hapa hapa kwa sababu vita tuliokuwa nayo ni kubwa sana.
Sasa itakuwaje mwanangu? Maana mimi mambo yangu mengi nafanyia kule na kila kitu kipo kule. Itakuwaje sasa kuja kukaa tena hapa?
Na haiwezekani mama. Yaani ghafla tu tumetoka kwenye matatizo. Alafu tu ghafla ghafla tu tuje ufikie tena hapa. Ah, hiyo mami haiko sawa. Mimi nina wazo. Hivi unaonaje kwa sasa hivi urudi nyumbani na dogo mkakae kule kama wiki moja, wakati mimi najipanga taratibu taratibu, wewe uje uhamie hapa, au unaonaje?
Hapana, nimeshasema mama anakaa hapa hapa, na tena ni leo na sasa hivi.
Kipete, mi naona ufanye kama Samaila alivyosema. Yaani anza kuhamisha vitu vyako sasa hivi, peleka kwenye kile chumba chako cha zamani, na mimi niende nikahamishe vile vitu nije niweke kwenye hiki chumba ambacho nakaa sasa hivi. Hatuna jinsi tena hapo.
Sasa hivi mama, haiwezekani. Mimi nina vitu vingi sana, nianze tena kukitoa kimoja kimoja na nilivyochoka hivi mama, hapana. Mimi kama mwezi kuondoka mimi bora hata bwana.
Itabidi sasa, hatuna jinsi.
Lakini bwana mama, nawe unanikosea bwana. Mimi mtoto wa kiume, kuna muda utakiwa unisikilize. Alafu mama, Mungu. Hivi mama, Samaila ni mtoto aina gani?
Kwa nini unauliza hivyo?
Unajua hapa katikati kuna vitu ambavyo kavifanya mbele yangu nimeviona sio vya kawaida. Yaani vile vitu ambavyo alivyofanya binadamu wa kawaida hawezi. Kama kuna siku ilikuwa hivi,
Nilikuonya tena, nilikuonya zaidi ya mara moja. La memo kana na melova, la memo kana na mengongongo, la memo kana na mezocho. Sawa, mimi Zuchu, wewe Simba Dangote, sawa eh? Sawa. La mara ngapi nilikwambia? Na leo nikamwone kuingilia mimi mwenyewe mchana kweupe. Tena leo ndo tajua kwa nini wanawake wazio au wanaume wazio wenye dread kama zako wanapedidiwa. Basi leo mimi nitakupedidi wewe. Sawa? Na leo nimekuja kikazi. Umejifanya wewe sultani. Basi hapo umekutana na Mesha Pole Govenda mkono wa chuma. Tena ukalala una huruma leo utajua leo. Kwa nini wenzako alikuwa anafunga lasta hizo? Usimbilizi twansumbue ketu. Ninakwambia kweli wewe umekanyaga na wewe ukakanyaga meupe. Matatu mawili anadejedea. Mimi sijavunja ungo. Mama. Mama yangu mama.
Samaira.
Nifate.
Tangia siku hiyo nikawa najiuliza Samaira ni mtoto aina gani, na ukizingatia tukio ambalo limetukuta jana, bado nawaza ni haingia akilini kabisa. Au iko kitu ukifikiria hivi wewe, hebu niambie wewe si mama yake.
Mwanangu, ngoja nikwambie. Samaira ni mtoto ambaye amezaliwa na nguvu za ajabu. Yaani katika kujifungua kwake nilipata shida sana. Maana mtoto ndani ya miezi 5 anaongea kila kitu. Yaani nilipata shida kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa namuogopa. Maana alikuwa mtoto, yaani si mtoto wa kawaida. Huyu mtoto ana miezi 5 anaongea kila kitu, yaani anajua kila kitu. Kwa hiyo ilinipa shida sana yani. Ila kwa sasa hivi namshukuru Mungu nimeshazoea na namuona kama ni mtoto tu wa kawaida.
Sawa. Sasa hivi acha tunitambe.
Kwani?
Mdogo wangu si yupo? Yaani sasa hivi mtakinizingua. Samaira anamuita na anarekebisha.
Usinichekeshe, hebu kunywa chai. Yaani ufanye mabaya yako utegemee mdogo wako atakusaidia. Kweli uone hata aibu.
Sasa kapewa kipawa. Hapo kwa ajili ya sisi.
Haya, nakula twende.
Samaira, afadhali tumekutana. Uliniahidi kuwa utakuja kumtoa mume wangu katika ile chupa. Sasa mbona hujaja?
Ndiyo, nilikuahidi hivyo, lakini nilikuwa na kazi nyingi. Leo nakuahidi, baadaye nitakuja kumtoa mume wako.
Kweli?
Ndiyo.
Nafsi mpya oh, nafsi mpya ah, nafsi mpya oh, ona.